Wanasema ni OPERATION KATIBA MPYA YAANZA kanda ya kaskazini. Okay, nam Ngosha TV leo hii Juni 22 mwaka 2024 tunasema kwamba jicho letu liliweza kwa kuangazia kule katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu wanaanza operation hiyo wanaita reli 255 katiba mpya kanda ya kaskazini ambayo itaanza mkoani Manyara. Operation hiyo itafanyika katika majimbo yote ya kanda hiyo. Okay, nam hiyo ni OPERATION KATIBA MPYA YAANZA kanda ya kaskazini. Si mwingine bali taarifa hii inatoka kule katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako kimeanza kurindima na kutetema, ambapo huyo sio mwingine bali ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu amesema CCM wamefuta ada lakini wametuletea michango, wazazi wanachangishwa michango mpaka ya kuwalipia walimu. Kwa hiyo mpaka mtoto anapomaliza shule na mzazi ameshachoka. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara kule jimboni Itigi. Pia ikumbukwe kwamba hichi hapo katika habari picha wanasema kwamba chuma ya Chadema iko tayari. Imekuwaje? Katika Ngosha TV Digital wanasema chuma ipo tayari kwa mikutano 105 kanda na kanda ya kaskazini itakayoanza leo, na mikutano hiyo itaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe akiambatana naye Tundu Lissu. Kama unaona hapo katika habari picha hiyo ni wanasema kwamba chuma ya Chadema iko tayari. Okay, naam, chuma ya Chadema iko tayari. Hivyo kumbukwe hiyo ni mikutano 105 ya kanda ya kaskazini ambayo itakayoanza hii leo. Hii ni break news kabisa, ambayo mikutano hiyo itaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe akiambatana naye Tundu Lissu. Ni habari ambayo imetufikia mezani hivi punde kutoka kule Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kazi yetu ingeweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau chini ya simu yako ni kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mbashara kabisa. Naweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.